Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Basi nimesema nitengeze hii video ili tuelekezane. Naangalia program ya Gary Coleman. Gary Coleman alikuwa kwenye child star akiwa mdogo katika Different Strokes. Sasa naangalia story yake, amekufa vibaya sana, kufa peke yake. Ana mwanamke ambaye ni mke wake, si mke wake. Amekuja asema kuna, akapiga simu 911, kuna damu, asema there's too much blood, I can't do anything, it's too much blood. Kafikiria nikasema, angalia bwana, mtu wako ni mtu wako, mtu wako pale pazito kabisa atakumbuka ni mtu wako, atafanya vitu tofauti. Na mara nyingi sana sisi tunajua kwamba yani watu wanakosana, wanafanya hivi na hivi, wanakata vizazi, usitaki ndugu zako, uzungumze nini. La ilaha illa Allah. Kama sisi tuko na ndugu zetu hatuzungumzi, unajaribu kufikiria, okay, unasema utafanya kitu gani? Hakuna njia, lakini watoto wao watafikiria wana watu wao, watakuwa na chuki na vitukuu wao watafikiria labda wako peke yao, na hii kukata wa ukati we pale vile vile unakata pia baadaye. Okay, nazungumza yani ya kwamba hii kukata kizazi ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana, na labda ndugu zangu wataona hii video waangalie, na labda watakuwa na kiburi zaidi, wataingia katika shimo kabisa. Mwenyezi Mungu awapunguzie hiyo dhiki. Ni kitu kibaya sana, Mwenyezi Mungu anauona kitu kibaya sana. Angalia Gary Coleman, Michael Jackson kata kizazi, babake amekuja kumwangalia, auliza, does Mr. Jackson have an appointment? Babake, watu makafiri bwana. Na ukafiri huu kafiri bwana si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Ukiwa ni mtu ambaye unaamini Mwenyezi Mungu, unaanza siku mpya kila siku. Revive your day inshallah. Mungu atujalie tuna watu ambao tunafikiria, na sisi ambao tumebarikiwa sana, we have to reach out. Hawa ndugu zetu mpaka tu reach out, tuangalie kama waweza kufikiria yani kidogo, kwa sababu wengine wazito sana. Okay? Na dini pia iko very low. Anyway, natengezea hii video Gary Coleman nasikitisha, hana mtu hata mmoja bwana. Basi insha Allah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.